Tunaishi katika jamii ambayo wakosoaji ni wengi. Haijalishi umefanya jambo zuri au baya, wakosoaji lazima watakuwepo. Hasa wengi wamejikuta wakikata tamaa au wakikosana na hao watu ambao huwakosoa. Sasa leo tutakwenda kujifunza njia tatu za kuwashinda wakosoaji. Endapo utazifuata njia hizi tatu, hakika hakuna mkosoaji atakayekushinda wala atakayekusumbua. Njia ya kwanza ni kujidharaulisha zaidi. Mtu anapokosoa kwa jambo unalofanya, mweleze au mwambie hicho ulichonikosoa ni kidogo, kuna mambo mengi mabaya au mabovu unayofanya zaidi ya hiki ambacho umekiona wewe. Ukifanya hivyo, utakuwa umemvunja nguvu, utakuwa umemvunja moyo, hataendelea kukukosoa, hatapata nguvu ya kuendelea kukukosoa. Lakini ukimpa nafasi, ukajaribu kushindana naye, hakika atakushinda na mwisho wa siku utakata tamaa au utakwazana naye, utaacha kuweka mawasiliano na yeye. So akikudharau au akikukosoa, jikosoe zaidi au onyesha madhaifu zaidi ulionayo, mwambie hayo madhaifu zaidi. Yaani mwambie hicho ulichonikosoa ni kidogo, ni 1% tu ya yale mabaya au mabovu ambayo huwa nafanya. Njia ya pili ya kukabiliana na mkosoaji, mpuuze. Muone kama vile ni taira, muone kama vile ni zezeta, muone kama vile ni mtu asina direction. Unapomdharau au kumuona kwamba ni taira au hana akili, moja kwa moja utamvunja nguvu. Ukimpuuza atakosa nguvu ya kuendelea kukukosoa. Lakini ukionyesha kama vile una mashindano na yeye, ni lazima atakushinda. Kwa kitu cha kufanya, mpuuze, muone kama vile ni taira, muone kama vile ni mtoto mdogo tu, hajui kitu chochote kile kuhusu hicho kitu unachokifanya. Lakini pia njia tatu, chukulia kama vile anayekutazama au anayekukosoa ni mtoto mdogo. Unapokuwa unaona kama vile anayekukosoa au anayetaka kukukatisha tamaa, yaani unaona kama vile ni mtoto mdogo ambaye anaongea kitu asichokijua, wewe endelea kufanya hicho kitu, mpuuze, muone kama vile ni mtoto ambaye anajaribu kukukosoa au anajaribu kukurekebisha, kwani mtoto hajui kitu chochote kile. So ukifuata njia hizo tatu kwa usahihi na kwa ukamilifu, mipango yako haitakatishwa tamaa na wakosoaji. Kwenye jamii zetu wakosoaji ni wengi. Endapo utawasikiliza wakosoaji, hutaweza kufanikiwa wala hutaweza kufikia mafanikio ya kiwango cha juu. So fuata njia hizo tatu ili uweze kuwashinda wakosoaji. Ukiwashinda wakosoaji tayari umefanikiwa. Asante sana mpendwa mtazamaji.